Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuingia katika kikao kingine cha kitabu Siyam Ramadhan cha Sheikh Muhammad ibn Jamil Zainu alayhi rahmatullah wa tayyaba thara. Katika unwan, kichwa cha habari ameweka wajibuka fi Ramadhan, wajibu wako katika Ramadhan. Wewe wajibu wako ni upi? Mambo ambayo yanakupasa ufanye katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, anasema Allah mrehemu, i'lam, tambua, akhi almuslim, tambua ndugu yangu Muislam, anna Allah, hakika ya Allah, farada alaina as-sawma ibadatan lah. Anna Allah, hakika ya Allah, farada alaina as-sawm, amefaradhisha juu yetu Allah subhanahu wa ta'ala funga, ibadatan lah, hali ya kuwa ni ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi kuwa ibada zote Allah subhanahu wa ta'ala anazilipa tena kwa mudhaafa, illa sawm, isipokuwa sawm, fa innahu, hakika hiyo saumu, li, ni ya kwangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitailipa, na mimi ndiyo nitakayeilipa hiyo saumu. Kwa hiyo saumu ni ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walikai yakuna sawmuka kamilan wa mufidan fa'mal ma yali. Walikai yakuna, na ili au kwa ajili iwe saumuka, saumu yako, walikai yakuna saumuka, ili kwa ajili iwe saumu yako kamilan, ni yenye kukamilika, wa mufidan, na ni yenye faida. Maana saumu yako imekamilika na ni yenye faida. Fa'mal, basi fanya ma yali, haya yenye kufuata au haya yafuatayo, tekeleza haya yanayofuata. Awalan, la kwanza, hafidh ala salah, ihifadhi. Hapa hafidh maana yake ni kudumu, sawa? Tofauti na ile ihfadh, ile hafidha yahfadhu ihfadh, hii ni hafidh maana yake ai dum, min ad-dawam, kudumu, dumu katika sala, sawa? Mmefahamu? Hii ni hafidha yuhafidhu, hafidh maana yake ni kudumu. Kwa hafidh ala sala, dumu katika sala. Famina as-saimin, wako baadhi ya wale wenye kufunga, wako baadhi ya wale wenye kufunga, man yuhmiluna sala, wenye kuidogosha na kupuuza swala, hawafanya ihmali, wanapuuza na kuitweza ile swala, wanaswali nyakati wanazotaka. Ramadhani tena hiyo, wanaswali nje ya wakati, wanaipuuza, kama Allah alivyosema, alladhina hum an salatihim sahun, na wale ambao kwa swala zao ni wenye kuzipuuza, hawazipatilizi. Kadhalika anasema rahimahullah, wa hiya imaduddin, na hii swala ndio nguzo ya dini kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa as-salatu Hiya imaduddin, sala ndiyo nguzo, umda, rukun, ni nguzo ya dini. Wa tarkuha, na kuiacha hiyo sala, min al-kufr, ni katika ukafiri. Na hii ndio qaul akthari al-ulama, hii ndio kauli ya wanachuoni wengi wameenda hivyo, kwa sababu watu wengi wanaizembea sala, japokuwa Shafiia wanasema kuwa mtu akiacha takasulan tahaunan, akaacha kwa uzembe na vitu kama hivyo, kwa udhur, lakini wanachuoni wengi wamekwenda kwa mwenye kuacha swala ni kafiri. Wa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baina ar-rajuli wa baina al-kufri wash-shirki tarku as-salah, baina ya mtu na baina ya ukafiri na ushirikina ni sala. Atakiacha sala ndio baadhi maana yake ni mshirikina na kafir. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala, yani wataulizwa wale watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni kitu gani nyinyi kilichowapelekea katika moto wa saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa sisi ni katika miongoni mwa wale wenye kusali. Kuonesha kumbe ukiacha sala ni katika watu ambao watakiingia motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo sala jambo lake ni zito, mtu atakiwa ipatilize, udumu katika wakati wake, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minin kitaban mawqutan, hakika sala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyofaradhishwa kwa wakati maalum. Kadhalik thania, jambo la pili, hafidh ala saumi Ramadhan, kadhalika dumu na kuipatiliza juu ya saumu ya Ramadhan. Maana yake saumu yako ipatilize, usifanye uzembe ukafanya vitu ile saumu yako ikawa inachafuka na inaharibika. Wa'awid auladaka as-sawm, kadhalika awid, wazoeshe auladak, watoto wako, as-sawm, wazoeshe saum, kufunga wazoeshe wakiwa wadogo, sighara, wakiwa watoto wadogo wazoeshe, au sighar, wakiwa watoto wadogo. Mata ataquhu, yani maana yake awid auladaka as-sawma mata ataquhu, wazoeshe watoto wako kufunga wakati ambao ataquhu, wanaiweza hiyo saumu, washaanza kuiweza, kwa sababu ataqa maana yake ai alistitaa, ni ile kuwa na uwezo. Umefahamu? Washaweza kuanza kuifunga, basi wazoeshe watoto wako. Kwa sababu hii pia imekuja katika hadithi katika swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema muru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto wenu kuswali, wa hum abna'u 7 sinin, na hali ya kuwa wao ni watoto wa miaka mingapi? Umri wa miaka 7. Kadhalika wadribuhum alaiha, wapigeni hawa watoto wenu alaiha, kwa sababu ya hiyo swala kuiacha. Wa hum abna'u 10, na wao hali ya kuwa wameshafika umri wa miaka mingapi? 10. Kadhalik barakallahu fikum, asema Sheikh rahimahullah, wahdhari al-iftar fihi duna udhrin, tahadhari kula fihi, aya anakusudia fi nahar Ramadhan, tahadhari kula katika mchana wa Ramadhan, duna udhrin, pasina na udhuru wowote ule, ikawa wala katika mchana wa Ramadhan. Faman aftara yawman, yeyote atakayefutari akala, ay faman aftara ay faman akala, yeyote atakayekula yawman, siku moja tu, wahidan, atilia nguvu, siku moja tu akala mchana Ramadhan, yawman wahidan, siku moja tu katika mchana Ramadhan, amdan, kwa maksudi, basi mtu huyu fa alayhi alqada wa tauba, anatakikana juu yake, inamlazimu yeye alqada, kulipa, wa tauba, na kufanya tauba, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena fauran, haraka atakiwa atubie. Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, tubuni, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote enyi waumini. Kwa mtu akifanya madhambi atakiwa afanye badir, afanye almubadara, haraka akimbilie katika kutubu.
Thalithan, jambo la tatu, kun husna al-akhlaq, kuwa wewe, kun kuwa anta husna al-akhlaq, kuwa na tabia nzuri, kwa sababu husna al-akhlaq, ukiwa na tabia nzuri na maana ile saumu yako pia unailinda, na ile saumu inafanya uwe na tabia nzuri, na tabia nzuri ndio alosifikana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye amekuja kutimiza tabia nzuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimetumilizwa kuja kutimiza tabia njema. Allah subhanahu wa ta'ala amsifu mtume wake, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema. Kadhalika akamsifu tena akamwambia, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Mtume sallam alikuwa si mkali wala si msusuavu wa moyo, ilikuwa ni mpole sana, raufun rahim, mpole mwenye huruma. Umefahamu? Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala amesifia wale ambao wenye kusamehe, na hizo ilikuwa na tabia za waumini, walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas, wale wenye kuzizuia ghadhabu zao na wenye kuwasamehe watu. Ndo maana al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah akasema, ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote ni tabia njema. Faman zada alayka fil khuluq, yoyote atakayekuzidia wewe katika tabia njema, zada alayka fi din, itakuwa amekuzidia sehemu katika dini. Naam. Kadhalika anasema rahimahullah, wahdhari al-kufra wa sabbi ad-din, kadhalika tahadhari ukafiri, wa sabbi ad-din, na kuitukana dini na kuitusi dini, si tusi dini. Wa su'a al-muamalati ma'a an-nas, kadhalika kufanya muamala mbaya mbovu pamoja na watu, ikawa wewe msusuavu wa moyo, husalimii watu, huna bashasha. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabassam, kuwa na uso wa bashasha kwa ndugu yako ni sadaka. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhi talqin. Kadhalika muhtajan bisiyamik, kadhalika muhtaja, kuwa ni mwenye kuihitajia, bisiyamika, saumu yako si haribu kwa mambo ya kipuuzi. Fasaumu yuhadhibu an-nufus, saum funga, yuhadhibu an-nufus, ina yuhadhib manake ni inailea nafsi za watu. Hii funga inailea nafsi za watu, kwa sababu ukifunga wewe unajisikia sasa kama akhlaq zako zinakuwa mzuri. Tahdhib ni ile kutengeneza kitu vizuri. Kwa yuhadhibu nufus, inazilea na kuziweka sawa nafsi za watu. Wala yusiu al-akhlaq, kadhalika hii saum wala yusiu al-akhlaq, haifanyi mtu kuwa na akhlaqi mbaya, bali inatekeleza, inamfanya mtu kuwa na akhlaqi mzuri. Barakallahu fikum. Wala yusabbibu al-ghadab, kadhalika saum haisababishi ghadab, haisababishi ghadab. Ukifunga ndo maana mambo mengi yanayokuondokea wewe. Alladhi, ghadabu ambayo hadhara minhu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, alitahadharisha kutokana na ghadhabu hiyo. Ndo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alif ani maana yake idha kana ahadukum saiman, pindi atakapokuwa mmoja wenu ni mwenye kufunga, fala yarfuth, basi asi yarfuth, maana yake atatafsiri chini, maana yake ai yafhushu fil qawl, asizungumze maneno mabaya, asitukane, asitusi, kwa sababu arrafth maana yake ni fahishul kalam, maneno mabaya. Wala yajhal, yajhal maana yake yajhal ay yasfahu, asifanye upumbavu na ujinga. Waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu, kwa asafa, asifanye upumbavu, wehu wenda wazimu, aache mambo hayo. Fa in asema fa in imru'un qatalahu, ikitokezea mtu qatalahu, akapambana naye, ataka kupigana naye vita na huku umefunga, au shatamahu, au akamtusi na huku umefunga akakutukana, faliyaqul, basi aseme huyo mwenye kufunga, inni saimun, hakika yangu mimi ni mwenye kufunga, siwezi kutukana, wewe tukana lakini sikutukana.
Inni saimun, hakika yangu mimi ni mwenye kufunga, siwezi kupigana na wewe. Umefahamu? Rawahu al-Bukhari. Ba kifungu ba kuonesha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokana na ghadhabu hiyo pale aliposema man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Huko chini nimeruka huko katika mabano amesema yarfuthu, manake yafhushu fil qawl, ni mtu kutukana na kuzungumza maneno mabaya katika mazungumzo. Yajhalu manake ay yasfahu, ni mtu kufanya wendawazimu na upumbavu, akafanya mambo ya kipumbavu pumbavu. Ba ambayo ni b, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla az-zur, yoyote ambaye hakuacha maneno mabaya. Az-zur manake yoyote ambaye hakuacha uongo, az-zur al-kadhib, wal amala bihi, na kufanyia kazi huo uongo, manake hakuacha kufanyia kazi anaofanyia kazi uongo. Falaysa lillahi hajatan, Allah hana haja fi an yadaa ta'amahu, katika kuacha chakula chake, atakiwa ale tu. Kumbe bado anazungumza uongo, basi kula wewe, una haja gani sasa? Washarabahu, na kuacha kinywaji chake, haitakikani uache kinywaji chako, wewe fanya tu mambo yako ya upuuzi. Azur maana yake alkadhib, rawahu al-Bukhari. Na Allah amewasifu katika Qur'an, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru bil-laghwi marru kiraman, na wale ambao hawatoi ushuhuda uongo, hawazungumzi uongo. Aina rabi'an, jambo la nne, iqra risalatan, soma risala hizi, maanake soma vitabu hivi vidogo vidogo, anisiyami, vyenye kuzungumzia funga, wa ghairiha, na vitabu vinginevyo. Soma mwezi huu ambao unaokuja wa Ramadhani. Lita'lama ahkamahu, ili ujue, ili kwa ajili ufahamu ahkamahu, hukumu zake hizo saum. Fata'rifa, ili ujue na kufahamu, anna al-akla, kuwa kula, washurba, na kunywa, nasiyan, hali ya kuwa umesahau, la yufattiru, jambo hili halifuturishi. Watakiwa usome vitabu na uelewe kuwa kula na kunywa katika mchana Ramadhani hali ya kuwa umesahau, jambo hili halifunguzishi. Wa anna aljanabata, na kuwa hakika ya janaba, lailan, katika usiku mtu amelala ana janaba hakuoga mathalan, la tamna'u sawm, jambo hili halimzuii mtu kufunga. Ndugu zangu, nawaambia barakallahu fikum, watu wengi wallahi, ikhwani fillah, watu wengi hawafahamu hukumu za saum, bali hawafahamu hasa Uislamu wala hataki kujua, na kila mmoja ni mjuaji, lakini watu wengi hawafahamu. Sadiquni ya jamaa, yani inasikitisha sana, watu hataki kusoma wala hataki kufahamu kabisa. Mtu aweza kuamka na janaba akasema mimi basi tabidi sifunge, akala. Haizuii, la tamna'u sawma, jambo hili halizuii kufunga. Wa in kana min alwajib, japokuwa inapokuwa katika wajibu inapotakikana, raf'uha, mtu aiondoshe hiyo janaba. Kwa sababu gani? Litaharati wassala, kwa ajili ya nini? Kujitaharisha na swala. Ama sasa unataka kuswali itabidi uoge, unataka kusoma Qur'ani itabidi uoge, umefahamu hapo sawa. Lakini kuamka na janaba haifunguzishi. Imekuja katika hadithi Mama Aisha na Ummu Salama wamemwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusbihu junuban min jima'in, ilikuwa akiamka hali ya kuwa na janaba kutokana na tendo la ndoa. Maana yake ai ghairi ihtilam, si kuota, ilikuwa akifanya tendo la ndoa na ilikuwa akiamka na janaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yasumu fi Ramadhan, kisha akifunga katika mwezi wa Ramadhan, wala halimzuii hilo mtu asifunge. Khamisan, jambo la tano na la mwisho, ihdhar, tahadhari, ihdhar, tahadhari ya akhi almuslim, ewe ndugu yangu Muislam, alfitra fi Ramadhan, tahadhari kula katika mchana wa Ramadhan. Wahdhari aljahra bihi, kadhalika tahadhari kudhihirisha jambo hilo amama nnas, mbele ya watu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe wale waja wake wote au Waislamu wote wenye kufanya madhambi, illa almujahirun, isipokuwa wale wenye kudhihirisha wakifanya madhambi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mtu afanya dhambi kisha dhihirisha watu wamuone, avuta sigara mbele za watu, Ni dhambi kisha dhambi nyingine, dhambi la kuvuta sigara kisha dhambi la kudhihirisha mbele za watu. Kadhalika asema falfitru jur'atun ala Allah, kula ni jur'a, ni kujitia ushujaa na ujasiri, maana hilo ni jambo zito ala Allah, kwa Allah ni jur'a, yani ujasiri, mtu akapata ujasiri kufanya dhambi kubwa mbele ya Allah. Kadhalika kula wastikhfafun bil islami, ni kudogosha na kuutweza Uislamu. Wastikhfafu, kudogosha na kuutweza Uislamu, bil Islam, Uislamu wala mchana wa Ramadhani, Muislam tena unasiha. Kadhalika wa waqahatun baina an-nas, na hii ni fedheha na ni aibu baina ya watu, watu ni aibu hii kufanya jambo hili. Wa'lam, natambua anna man la sawma lahu, hakika yule mtu ambaye hana funga yeye, manake hakufunga katika mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani, la ida lah, mtu huyu hana idi. Lakini utakuta watu hawafungi kisha wao ndio wataka kufanya nini? Wataka washerekee idi mwanzo kuliko wale waliofunga. Wakuta watu walevi, afana Allah wa iyyakum, ati wao ndio wataka ile idi ni ya kwao. Anasema fal-eidu farhatun kubra, idi ni furaha kubwa, biitmami saumi, kwa kutimiza na kukamilisha kufunga. Kwa hiyo mtu atakiwa afunge amalize, wa qabuli al-ibada, na kukubaliwa ibada na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu atakiwa atahadhari na jambo hilo. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wallahu a'lam bi ahkamihi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.